Naitwa Mwalimu Omari Kwesiga, ni afisa elimu wa jiji la Arusha kuanzia mwaka 2018 hadi sasa. Ninayo furaha siku ya leo kuwafahamisha wananchi juu ya matokeo mazuri ambayo tumeyapata katika jiji letu la Arusha. Napenda kusema kwamba jiji la Arusha limeweza kufanya vizuri kwenye mitihani ya kitaifa kwa darasa la 7 na darasa la 4 kwa miaka miwili mfululizo. Mwaka juzi 2018, jiji la Arusha tuliweza kushika nafasi ya kwanza kwa mtihani wa darasa la 7, lakini pia mtihani wa darasa la 4, na tukaweza kupata tuzo ya kombe ambalo tulikabidhiwa pale Mlimani City Dar es Salaam, na tulikabidhiwa na Mheshimiwa Selemani Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini vile vile mwaka jana ulio 2019, tumeendelea kufanya vizuri katika mtihani wa darasa la 7 na mtihani wa darasa la 4. Mtihani wa darasa la 4 matokeo yametoka, tukawa tumetangazwa kuwa washindi wa kwanza kitaifa. Kwa kweli tunajivunia sana mafanikio haya. Lakini labda niseme kwa nini tumeweza kufanikiwa. Jambo la kwanza, ninaomba nitumie nafasi hii kuwashukuru walimu wote, maafisa wenzangu wote, Mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa jinsi anavyohamasisha katika wilaya yake, pamoja na viongozi walioko chini yake kwa maana ya katibu tawala wa wilaya. Lakini maafisa elimu kata wamefanya kazi yao vizuri, wadhibiti ubora wa shule wamefanya kazi yao vizuri, na maafisa katika ngazi ya halmashauri hapa. Lakini kikubwa zaidi, shukurani za pekee naomba zimwendee mkurugenzi wa jiji la Arusha Dr. Maulid Suleiman Madeni kwa jinsi ambavyo anasimamia halmashauri yake, anavyozisimamia halmashauri zote, anavyosimamia idara zote, lakini anavyoisimamia idara ya elimu, idara za elimu kwa maana ya elimu msingi na elimu sekondari. Kwa maana katika elimu sekondari kidato cha pili nao wamefanya vizuri sana, wameweza kuingia katika top 10. Jiji la Arusha limeingia katika nafasi ya 10. Na sio hiyo tu, kuna shule yetu ya Arusha Day ambayo imeweza kushika nafasi ya 8 na kuwa katika shule zile ambazo zimepata mafanikio kwa muda wa miaka mitatu mfululizo. Sasa nirudi niseme kwa nini nampongeza mkurugenzi. Mkurugenzi wetu Dr. Maulid Madeni anafanya kazi nzuri. Ukimpelekea dokezo kwamba shule inahitaji mahitaji fulani, inahitaji ujenzi wa madarasa, inahitaji ujenzi wa matundu ya vyoo, kuna gharama za mitihani zinatakiwa. Kusema kweli, mkurugenzi amekuwa mstari wa mbele, anatusaidia sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kutuletea kiongozi anayethamini na anayejali maslahi ya umma. Kwa kweli tunampongeza sana Mheshimiwa Rais pia kutuwezesha kutuletea fedha za uendeshaji wa elimu bila malipo. Ni kutokana na sababu hizo kwamba sasa watoto wetu hawasumbuliwi, wanasoma bila usumbufu, hakuna anayedaiwa ada. Ndivyo tunaweza kusimamia elimu yetu na ikaweza kwenda mbele. Lakini pia tuna mikakati ya kuhakikisha kwamba watoto wote wenye mitihani wanafanya majaribio, wanaweza kufanya mitihani yao vizuri, na mwisho wa siku wakikutana mtihani wa mwisho Inakuwa kama ni marudio tu. Kwa hiyo wanatoka vizuri. Na ninaamini pia kwa mwaka huu mkakati tulionao, hivi ninavyozungumza na nyie hapa, tumefungua shule tarehe 6, lakini tumekwisha tembelea shule zaidi ya 15 katika monitoring and evaluation, kuona kazi inavyofanyika, kama maelekezo ya serikali yanatekelezwa. Wizi hatuna na hatuna mpango huo, na tunaukemea sana, na kwa halmashauri yetu tunasema ni bora tuwe wa mwisho kuliko kufanya kutempa na mitihani.